E bwana, licha ya kuwa na uwepo wa Musa Pimpin Kamara kunako klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, lakini klabu hiyo chini ya uongozi wake ni kwamba tayari wamekwisha kuanza kutafuta saini ya golikipa mwingine namba 2 ambaye atakuja kusaidiana na Musa Pimpin Kamara ambaye ameonekana kufanya vyema sana, lakini linapokuja suala la yeye kukosekana ni kama vile hakuna msaidizi sahihi kunako klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Licha ya Wekundu wa Msimbazi Simba kuwa na magolikipa wengi ambao ni Musa Pimpin Kamara ambaye ni golikipa nambari 1, Ali Salim Hussein Abeli pamoja na Ahmed Feruzi bwana, lakini Wekundu wa Msimbazi Simba wameona wachezaji hao hawatoshi kabisa kunako klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Ni kwamba baadhi ya wachezaji wao ambao wanacheza katika eneo hilo moja kwa moja wataenda kuachana na klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Hussein Abeli pamoja na Ahmed Feruzi ambaye yeye alikuwa ametolewa kwa mkopo kule kunako klabu ya Kagera Sugar ambayo tayari amekwisha kushuka daraja moja kwa moja. Wekundu wa Msimbazi Simba wataenda kuachana naye, lakini pia wachezaji sasa ambao wanatajwa kuja kuchukua nafasi kama golikipa namba 2 kunako klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba ni Issa Fofana, miongoni mwa wachezaji ambao wanafanya vyema sana pale kunako klabu ya Al Hilal Omdurman ya pale nchini Sudani ambayo hivi sasa inashiriki ligi kuu ya pale Mauritania. Lakini mwingine pia ni Yakub Sulemani, miongoni mwa magolikipa ambao anafanya vyema sana kunako ligi kuu ya hapa nchini Tanzania, lakini pia akiwa mchezaji wa JKT Tanzania. Bwana mchezaji huyo pia mabosi wa Wekundu wa Msimbazi Simba tayari wamekwisha kuanza mazungumzo na moja kwa moja mara baada ya kuweza kumalizana na Wilson Nangu ambaye pia anakipiga kunako klabu ya JKT Tanzania. Moja kwa moja sasa viongozi wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba wamehamishia nguvu zao kwa golikipa huyo Yakubu Sulemani ambaye hivi sasa ni golikipa nambari 1 wa timu ya taifa ya Tanzania kwa maana ya timu ya Taifa Stars, lakini pia vile vile timu ambayo inashiriki michuano hii ya Chani, timu ya taifa ambayo itapigwa hapa hapa nchini Tanzania, Kenya pamoja na nchini Uganda. Bwana golikipa huyo amekuwa akiwavutia mabosi wa Wekundu wa Msimbazi Simba, lakini pia kocha mkuu wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Hapa tunamzungumzia Fadlu David ambaye ndiye kocha mkuu wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Na Musa Pimpi Kamara, kulikuwa kuna tetesi kwamba huenda akaachana na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, lakini taarifa hizo zilikuwa ni tetesi za kupotosha tu. Ni kwamba Musa Pimpi Kamara bado ana mkataba na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba na ataendelea kusalia kunako klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Mchezaji tu ambaye ataenda kuachana na klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba ambaye ni golikipa wa kimataifa, huyu si mwingine ni Ayoub Lakred, miongoni mwa wachezaji ambao walifanya vyema sana wakiwa kwenye ubora wao, lakini mara baada ya kuweza kupata injury ya muda mrefu ndipo uongozi wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba wakaamua kuingia sokoni na kumsajili golikipa mwingine Musa Pimpin Kamara ambaye hivi sasa ndiye golikipa ambaye anaongoza kwa clean sheet nyingi dhidi ya magolikipa wa timu nyingine za hapa nchini Tanzania ambazo zinashiriki ligi kuu. Na moja kwa moja Musa Pimpi Kamara kama itakuwa kama ilivyokuwa msimu uliopita ndiye atakayekuwa golikipa bora wa msimu huu uliweza kumalizika, msimu wa 2024 2025. Musa Pimpi Kamara ataendelea kusalia kama kawaida kunako klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, lakini pia nitaendelea kukuletea zile taarifa ambazo zinahusiana na golikipa namba 2 atakayesajiliwa na uongozi wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Je, ni Yakub Sulemani ama ni Issa Fofana ambaye ataenda kuchukua nafasi ya pili kunako klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba katika eneo la goalkeeping? Mimi nitaendelea kukuletea taarifa zote na update kuhusiana na dili hilo La goalkeeping katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini sasa cha msingi kwa wewe ambao unaendelea kuifuatilia Mlacha Media, kama bado hujasubscribe bado una nafasi ya kuweza kusubscribe. Ukiangalia upande wako wa kulia hapo kuna maandishi yaliyoandikwa subscribe. Ukishabonyeza tu moja kwa moja unakuwa umefanikiwa kusubscribe, na moja kwa moja ni dhahiri shairi utakuwa ukipata zile taarifa zote ambazo zinahusiana na tetesi za usajili, utakuwa ukizipata kwa uzuri zaidi. Bwana langu jina ni